Nakwambia kabisa iwe mwanzo na mwisho kwa unaniwekea chakula kidogo ndio maana nakonda.
Jamani, sasa hivi
Jirani, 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 samahani mara moja. Samahani.
au kuna issue nataka nachukua hapa ndani na kuna kazi nataka niwahi.
Kwa hiyo wewe unataka
Samahani mara moja, nakuomba, nakuomba njoo, nakuomba.
Shida nini sasa?
Hivi blaza, kama ndo wewe mwanamke wako unamwachia hela anapika chakula kidogo, unakula ushibi, na unapojua kabisa wanaume tunafanya kazi ngumu, inatakiwa tule tushibe.
Ah, sasa kama ni hivyo unakosea jirani. Kwa sababu gani?
nakosea
Kwa sababu si mtoto wa kiume anavyoenda kupambana, akirudi anategemea kule chakula chenye nguvu wale ashibe ili kesho apate nguvu ya kwenda kugombana, eti kugombana.
una aya wewe unajua hela ambayo anaiacha mpaka anakutana na hicho chakula.
Kupambana.
Anaacha hela kidogo, anataka kukutana na chakula kingi, kinatoka wapi?
Sasa kama ni hivyo unakosea. Kwa sababu gani? Ukiacha hela ndogo alafu unataka chakula kingi unakuwa unakosea. Kwa hiyo wewe uko sahihi. Lazima utafute hela nyingi ili ulete ukute chakula kingi, si ndio? Hiyo ndo kawaida ya.
Ndio hivyo.
Lakini jirani, swala la hela kingi, hela ndogo na chakula kingi ni vitu viwili tofauti. Mtu anatakiwa hela, kama amepika ugali, ugali uwe mwingi, apike kilo ekipoti ijae. Kama anafanya nini, aweke chakula kijae.
Ni sahihi.
Swala la hela vingiliani.
Ya kama ni hivyo, kama ni hivyo unakosea.
Yaani
Unajua kwa sababu gani? Kama inatakiwa kama ni chakula, pika chakula kingi, weka kwenye hotipoti. Ili mtu akitoka kule anakuta chakula kingi kipo kwenye hotipoti. Lakini ati mtoto anatoka kupambana, anatoka kufuatia maisha hela ya kula nyumbani, akuti chakula kwenye hotipoti, akuti chakula cha kutosha. Kama ni hivyo unakosea jirani yangu kweli.
jirani, ushai kuona wapi nusu unga, yani nusu unga ikajaa kwenye hotpot? Tena kwa hotpot gani? Humu ndani si kuna mabakuli tu.
Sasa umesikia, kama ni hivyo unakosea kwa sababu nusu unga huwezi ukajaza kwenye hotipoti. Si ndio? Lazima utafute hela ya kutosha ili uanzie kununua zaidi ya nusu unga.
Ah, sasa ngoja na wewe jirani atukuelewe bana. Mimi naona huku unaongea, huku naona huku unaongea. Wewe huko huko, wewe huko huko, wewe uko wapi jirani wewe?
Sasa mimi ndo nitakupiga kwa sababu nimepita nimekwambia nachukua kitu ndani na haraka kwenda kazini kwangu, umenisimamisha mwenyewe. Sasa sikiliza. Mimi ni kama ni hivyo nyinyi ndo mnakosea. Kwa sababu mtu akiwa na kazi zake haitakiwi kumsimamisha ili awe kazi zake.
Basi jirani, sawa.
Eh.
Nenda endelea na kazi. Unasikia mke wangu, bora tufokeane sisi kwenye huyu atatuua.
Umesikia, huwezi ukamuua. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa uko sahihi.